Serikali.
Asante sana na Mungu akubariki.
God bless you.
Thank you.
Asante. Asante.
Pia wana bodaboda hawa pia wako na sako, utaangalia kitu kidogo pia tuwakumbuke.
Yeah. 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 Bas.
Harambee! Asante sana.
Bas, vile nitafanya kwa sababu tuko na mambo mingi. Ngojeani kidogo. Ngojeani kidogo. Wewe governor, wewe Senator Sigei, mambo hii weekend, hii Saturday nataka nikutume kwa TTI uniwakilishe hapo this weekend. Plan uniwakilishe kwa technical yetu ya Chepalungu. Na wewe Toto, wewe Linet, ngoja ngoja, wewe relax, wewe relax bwana, wacha nipange kazi, relax, relax, wewe relax, ngoja ngoja ngoja, wewe ngoja, sawa.
Yes. Yes. Hebu tusikie kidogo. Mandazi ataongea saa hii.
Wewe ngoja,
Harambee! Tusikilize.
ngoja, huyu wewe Linet, wale akina mama Saturday, nataka ufanye kitu ya akina mama hii Saturday, ukuje uniwakilishe kwa akina mama,
Yes. Aha. Saturday. Yes. Magaro Ogasi.
si namna hiyo?
Harambee!
Na kwa sababu kuna akina mama hata kule tulikuwa, ujipange ndio ushughulikie hawa akina mama na hata wale wengine vile vile, si namna hiyo?
Yes. Aha. Asante sana. Yes.
And we'll support you.
Thank you very much.
Alafu Mandazi, huyu mbunge wetu ya hapa nitamtuma hii weekendi kwa vijana wa bodaboda, si namna hiyo?
Asante sana.
Ndio tu divide kazi, kwa sababu kazi ni mingi.
Yeah. Ni mingi.
Wewe akina mama bodaboda na senator Mandazi bodaboda na Senator Sigei atanisaidia kwa wanafunzi.
Mandazi ni TTI. Yes. Sawa.
Ni fire si fire?
Fire.
Mat ana mat, mat ana mat, ni fire si fire? Tuendelee namna hiyo. Na hawa kwa sababu unajua rais ni mzee kidogo, mimi nafuatilia hao wote ni kwa umri wako chini yangu kidogo. Nyinyi wewe Linet na my brother senator na wewe Mandazi, hapana, omba two term, omba long term. Nyinyi muombe long term. Nyinyi muombe long term. Asante.
Lagat Professor Kithure Kindiki. Atoboruan olenjo bikyok, tumkaribishe, tumkaribishe. Nikubalie leo, na nikisema hivyo order, na nikisema hivyo ni kwa sababu nilichagua niweze kuwawakilisha na hawa wananchi wa Chepalungu basic ingine ako amache ochomwon osisi kamwa nito ngamun komakimwa komakuitos biik chemiten meto olin shidaisiek chekibune en olibo gaa. Huwa ni vigumu sana tukitembea na wao. Tangia 1960 walingoja mpaka mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais ambaye ni rais sasa hivi ndiye atengeneze tangu 1963, tangu Yesu kuzaliwa na tukue na independence. Hakuna mwingine ambaye alikuwa ameona. Tu aliangalia wakati huo Ingawa imeharibika. Sasa nyimbo ni ile ile. Nichaguliwe, nimesema kama mara nne. Nilisema tukiwa Kericho, nikasema tukiwa Bomet, nikasema tukiwa Kapkesosio, nikasema tukisindikiza Mheshimiwa John Koech. Hii itakuwa ni kama mara ya tano. Ombe tu kwa heshima ya hao. Ukirudi, kwa sababu namba 1 anakusikiliza. Mwambie, mimi kama mbunge wa Chepalungu, umetumwa na watu wa Chepalungu. Tusiweze tena kurudia kusema, bali ile vitu tunangoja ni matingatinga yaweze kutengeneza mpaka Emurua Dikirr. Kwa hiyo, la pili, wameweza, Mheshimiwa Rais, tukisindikiza Johana Ng'eno, and may his soul rest in peace, akatuambia ako na mpango na sisi, na tukashukuru. Akatuambia hiyo lami tulikuwa tunatarajia atusipie potholes, ameweka pesa mzuri kutoka World Bank na ametutengenezea, atatupatia 201 kilometers. Tunafurahi kwa pande mwingine, lakini hapa katikati kidogo tunalia. Ikianza kutoka Salgaa, itatufikia hapa Chepalungu siku gani? So ndiposa tulikuwa tunasema, sikiliza, sikiliza, amache okas komie, okase ole? Okase komie? Tunakaribisha mpango ya rais, lakini ikianza, kwa sababu tumewachwa nyuma miaka mingi, betut nekainam, ikianza tu, tafadhali contractor aweze kuimarishwa, aanzie Bomet, ndiye akimaliza aende kule kwingine. Hiyo tunaomba. Lakini tukingoja, tukingoja, kwa sababu inaweza kuja September, inaweza kuja December, inaweza kuja Januari 2027. Tujaribu hii mwaka. Lakini tunapojaribu, hawa watu watakuwa wanaendelea kuumia. Nikuombe tu kwa unyenyekevu, ile pesa itapatikana kidogo, tuweze kuziziba hizo potholes, waweze kutumia for the meantime, tukingoja ile kubwa ya Mheshimiwa Rais. La pili, kwa mambo ya barabara. Iko barabara tumeomba, inatoka Kapkwen, ikuje Olbutyo, ikuje Siongiroi, iende mpaka Ndanai. Katika zile pesa ulikuwa umesema 19.5 billion,